Hapa ni Katavi, mkoani Katavi, na huku nyuma ni ofisi za hifadhi ya taifa ya Katavi, kwa maana ni makao makuu hapa, lakini niko ndani ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi kwa mara nyingine. Unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho kimetuleta kwenye eneo hili. Tumekuja kuzungumza na mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Katavi ili atueleze hifadhi yetu ina nini na ni kitu gani anataka kuzungumza ili kiende kwa Watanzania. Ndio maana tuko hapa sasa. Mimi sitaki nikumalizie yote, utakwenda kumsikiliza. Jukumu lako ni kufuatana na mimi tu kupitia DM News.
Hifadhi ya Taifa ya Katavi ni moja ya hifadhi nzuri sana, naweza nikasema, ikiwa na umaarufu wa makundi makubwa ya viboko ambao unaweza kuyakuta sehemu mbalimbali za hifadhi. Hifadhi hii ina sifa pia za kuwa na makundi makubwa ya wanyama, hasa wanyama wakubwa. Ni vipindi gani sasa vizuri sana vya kutembea hifadhi hii? Tunasema kimsingi hifadhi hii inafikika muda wote, kwa hiyo unaweza ukapanga muda wote uje kutembea hifadhi ya Taifa ya Katavi. Lakini vipindi vya kiangazi tunasema ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuona wanyama. Tunashauri sana ndugu zetu wa Tanzania tutumie nafasi hii ya kuja kujionea na kujivunia kilichokuwa cha kwetu. Watu wengi wamekuwa na ile dhana kwamba mtalii ni yule mweupe tu. Lakini mtalii inaweza kuwa mimi, unaweza kuwa wewe kwenye wakati fulani fulani. Umepata likizo yako, chukua nafasi ya kupumzika sehemu tulivu kama hizi ndani ya hifadhi ambapo hakuna vurugu za magari mengi, kuna utalii wa kiupekee. Unaweza ukaamua kukaa sehemu wewe tu na mwenza wako, wewe na familia yako, mkatafakari maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania wenzangu, na yeyote anayepata ujumbe huu basi apate nafasi ya kutembea hifadhi ya Taifa ya Katavi. Hifadhi hizi au hivyo unavyoona ndani ya hifadhi ni mali ya Watanzania wote, mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo wasijitokeze wachache hao tunaoita sisi majangili au watu wenye nia mbaya na hizi mali kutaka kujichukulia wao kwa utaratibu wao na kujinufaisha wao binafsi. Kwa changamoto naweza kusema ni hiyo ya uelewa wa wananchi na baadhi ya watu kujiingiza katika shughuli za kiujangili ambazo pia ziko zinakatazwa na sheria ambayo ilianzisha na inayosimamia Hifadhi ya Taifa Tanzania. Changamoto nyingine naweza nikasema pia baadhi ya madereva wasiokuwa waaminifu, waadilifu na kazi yao, anapoamua kuenda kwa kasi kubwa ndani ya hifadhi, humu kuna wanyama, mita chache tu huwezi kuona nini kiko huku, mnyama kaingia barabarani, amegongwa. Kwanza ni hatari kwa dereva yeye mwenyewe anaendesha, ni hatari kwa abiria na hata kwa vyombo vinavyoendesha. Tuendelee kuongeza juhudi kwa pamoja, sisi tunaendelea na nyinyi mna input yenu tena kubwa sana wanahabari, kuendelea kuhabarisha umma kuhusu nini kiko kusini, nini mmeona, nini watarajie. Na sisi kama Katavi tunasema tuko wazi usiku na mchana kupokea wageni ambao wataonyesha nia ya kuja kutalii kwa upande huu. Lakini sio tu kutalii, hata kuwekeza. Kuna fursa za uwekezaji nyingi tu hapa hifadhi ya Katavi. Tunazo site ambazo mtu anaweza akapendezewa, akija tutamuonyesha kuna site hii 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 ziko wazi, alafu atachagua ipi ni ya choice yake, alafu anafuata utaratibu wa namna ya kuwekeza ndani ya hifadhi, na anakuwa ni mmoja wa wadau wetu muhimu kuweza kuuza utalii wa Katavi.
Zipo fursa nyingi za uwekezaji. Tuna fursa katika kuwekeza katika vivutio, hasa katika ujenzi wa kambi za kulala wageni, lakini pia katika lodges za kulala wageni. Lakini pia nitoe wito pia, zipo fursa zingine kwa kuwekeza katika mazao ya utalii. Tuna mazao ya utalii kama mazao ya puto au balloons, lakini pia kuna mazao ya utalii, utalii wa farasi, lakini pia zao la ziplining ambayo ni kuteleza kwa kamba. Hayo yote ni mazao ya utalii. Kwa hiyo nitoe fursa na ni rai yetu kwamba sasa fursa zipo wazi kwa Watanzania wanaoishi Tanzania na walioko nje ya Tanzania, hata kwa wageni kuja kuchangamkia fursa zilizoko hapa Tanzania, hasa upande huu wa kusini mwa Tanzania katika hifadhi zetu pendwa zenye vivutio vya kipekee.
Tembeleapo Hifadhi ya Taifa Katavi kuna miundombinu mizuri na barabara za kutosha na ambazo zinapitika karibia wakati wote wa mwaka.
ikiwa ni wakati wa masika na pia wakati wa kiangazi. Hivyo hurahisisha shughuli ya utalii kwa mgeni kuwa rahisi na kufurahia, kwani barabara hizi huwa tunazitengeneza na kuzifanyia marekebisho kwa kila wakati ili kuzifanya ziwe bora na kuweza kufanya vivutio vyetu vilivyopo ndani ya hifadhi kuonekana kwa urahisi na kwa wingi. Lakini pia unavyotembelea hifadhi ya Katavi unaweza ukapata nafasi ya kupumzika katika maeneo tofauti, ikiwemo maeneo ya malazi ambayo tunayaita bandas, yanapatikana karibu na maeneo ya makao makuu ya hifadhi. Lakini pia tuna kambi za kupiga ambazo tunaziita campsites, ambazo tuna kambi binafsi za kupiga na kambi za jumuiya za kupiga. Maeneo yote haya ni mazuri kwa kupumzika endapo utapendelea kupata nafasi hiyo ndani ya hifadhi ya Katavi. Lakini pia tuna kambi za wageni wawekezaji ambao wamepata nafasi ya kutengeneza maeneo ya uwekezaji ndani ya hifadhi. Hivyo ni kivutio pia kingine ambacho unaweza ukaja na kupata nafasi ya kupumzika ndani ya hifadhi ya Katavi katika maeneo hayo. Hivyo tunawasihi Watanzania wote na wageni wote ambaye anapendelea kupata nafasi ya uwekezaji ndani ya hifadhi ya Katavi, nafasi zipo na wote tunakaribishwa, kwani kufanya hivyo inatusaidia kukuza utalii na kutangaza hifadhi yetu kwa ukubwa zaidi na pia kuongeza uchumi katika nchi yetu kupitia nafasi hizo na pia wageni kuongezeka katika hifadhi ya Katavi.
Hakuna shaka yoyote kwamba umeweza kupata kilichokuwa bora kutoka kwa wataalamu kuhusiana na hifadhi hii ya taifa ya Katavi. Lakini kwa kifupi tu ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi amewaasa Watanzania kujenga utaratibu wa kuweza kutembelea vivutio vyetu vya utalii ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu. Lakini amezungumza kwamba ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi utalii mkubwa ambao upo utaweza kupata nafasi ya kuona makundi makubwa makubwa ya wanyama, na ametaja moja ya wanyama hao ni pamoja na viboko, lakini pia kuna mamba, lakini pia kuna mizimu humu ya Katavi. Kwa hiyo kuna utalii mkubwa, na amesema kwamba ni vema ukatumia nyakati za likizo wewe na familia yako kuja katika eneo hili, lakini pia kuelekea nyakati za sikukuu. Ametanabaisha kwamba ni vema Watanzania wakajitokeza kwenye eneo hili ili waweze kuona utalii mbalimbali ambao unapatikana kutoka hifadhi ya taifa ya Katavi. Nikiripoti kutoka katika makao makuu ya ofisi ya hifadhi ya taifa ya Katavi, niite langu jina Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.